SPM Buzz.
Yeah. Hey, sasa poa sana.
Baraka.
Okay, mnasemaje? Semeni watu wangu. Tuko poa. How you guys doing? Mko sawa? Thank you so much for coming out to support the boxing fraternity. And tonight is a big night and a big fight for us. So kama bado uko mtaani, I hope you guys are live. Muambie watu wa come.
Ndio.
All right. Now, kama mko live mpost saa hii. All right. Munasema it's all good.
Umejipanga aje Mhesh?
My whole team is here. The whole team is here. Everybody who's been supporting Mandonga and supporting Wanyonyi and the big fight for the night. And it's just not about Mandonga. We are coming back. Abedi, please come. This is Abedi, the main promoter, one of the people who put this fight together. So we want to bring boxing back to where it's been. After Mandonga, tunapanga kuleta, muliona Mayweather ilikuwa kuje, tunapanga Mayweather will be coming. Sasa boxing ni hivi mpaka sasa siku za mwisho.
Tumeona watu wakicomplain kwa una hype Mandonga sana, tuko na Wanyonyi hapa hivi, who is our own. Sijui wewe unaichukuliaje hiyo story?
Wanyonyi apigwe na anyonywe kabisa leo. Mimi ni Mkenya lakini leo niko na Mandonga kwa sababu Mandonga ameleta hype mpya kwa boxing. Wanyonyi alikuwa wapi? Leo akipigwa ni sawa tu.
Lakini tuliona Mtanzania mmoja akisema kuwa wamsamee Mandonga juu anapiga tu kelele, lakini kupigwa na atapigwa.
Ni mbaya. Unajua tulikuwa tizi na yeye asubuhi, tumetrain, nimemwangalia nini, mimi kama nini super sub coach wake, tumekuwa kwa gym the whole time na Mandonga ako sawa. Leo ni ile siku, leo ni mtu kupigwa kama ngoma ya harusi.
Jalango, maybe nikuuliza zawadi gani uko naye kwa Mandonga akishinda?
Mandonga akishinda na Mandonga akishinda, mimi mwenyewe nampatia lunch full pale kwangu Wapeka.
Juu tunajua wewe unaweza kufanya mambo.
Lunch full.
Lakini kuna mambo mingi, promoter amepanga mambo mingi. We have a lot of awards, we have money, we have a lot of things. Kama umeona ile gari iko pale nje, hiyo pia ni ya the main winner of the main fight. Kumbuka Mandonga's show is the exhibition show, is not the main show. Yes.
Na labda ni Mandonga akishindwa, ni wapi utaweka uso wako?
Eh. Oh, no, Mandonga akishindwa anaenda Tanzania next week. Tunaenda kutulia huko kidogo tuone what went wrong. Unaweza kuwa Mkenya lakini we ni kocha wa Tanzania, si ndio? Kama umeona Manchester pia imepiga Man City leo. So unaweza shindwa lakini wewe bado, so nitaenda Tanzania kuorganize tuone shida imekuwa wapi, but kama uko home, uko mtaani, please come out. This is the biggest night in the 254 boxing. But tunataka kurudisha boxing palilikuwa all this time. Ehe.
Mheshimiwa, wewe kama mbunge, kuna wale vijana ambao wanaazimia siku moja pia wao wanaweza kupata nafasi kuwa maboxer ama kuishi dream yao kuwa boxers. Wewe kama mbunge umepanga vipi mikakati maybe after hii event unapanga maybe kutana na wao, kukaa na wao, kusaidiana na wao?
Wacha tuongee juu ya Lang'ata kwanza. Unakumbuka kampeni yangu ilikuwa juu ya utu na watu, utu na watu, na tulikuwa tumesema tutaweka ile inaitwa resource center, na one of the things itakuwa ndani ya resource center itakuwa ni boxing center, kutakuwa na area ya tennis, kutakuwa na radio, kutakuwa na recording studio. So tunataka kukuza kipaji na kurudisha boxing pale ilikuwa kutoka kitambo. Yes.
Niliona mafans wakiuliza Mhesh, unataka kujoin pia boxing uingie hiyo group?
Mimi ni hatari, mimi ni hatari. Ni si tumbo tu ndio imeongezeka kidogo, lakini imeshaingia tizi, ikishapungua kidogo nitakuwa napiga flyweight na hapa mbele April, si ndio?
Tuchuane na Mandonga.
Maybe kumalizia.
April kutakuwa na ndondi na mimi mwenyewe nitakuwa naingia ulingoni kwa exhibition moja hatari sana.
Ah, sawa.
Asanteni sana.
Oh, okay, Jalango, maybe ya mwisho kumalizia, watu wanasema Mandonga ameweza kupigia kelele sana hii show na hapa nchini kujakuwa na hiyo showbiz, kujakuwa na hiyo kelele sana. Sijui maybe utawaambia nini tangu Mandonga akuje?
Maboksa wetu wakuwe na showbiz pia, wacheni tu kulala mtaani tu unapiga tu nini punching bag kila saa. Pia sema we ni mbaya, kwani Mandonga ni mbaya? Si mbaya, lakini kelele pia nawe anaweza.
Anaweza.
Tuingieni tupige shughuli.
Sawa.
Excuse. Timu iko wapi? Okay, sawa. Allow timu yetu ingie.